Kufuatia mauaji ya zaidi ya watu 50 katika kijiji cha Reketa huko Tana River kwenye makabiliano makali kati ya jamii za Pokomo na Orma, VOA Mitaani tulipata habari hizi.
Mimi nilikuwa naishi vizuri shambani na wajukuu wangu, lakini nikasikia makisikisi anapita, nikazidi kujizuia, nikaambiwa basi nikasikia unajizuia ya kaa hapo. Mimi nikajaribu kukaa, watu wanakimbia, mimi nikalala hapo, nikavumilia. Siku ya pili nikaona sasa mimi mwanamke peke yangu na vijukuu hivi peke yangu hapa nitakaa vipi? Na mimi nikakimbia, nikakimbilia hapa. Toka niingie hapa nina wiki karibu ya wiki ya pili hii, namaliza wiki ya pili niko hapa na sijaona msaada aina yoyote. Mimi kila nikitembea sioni msaada, sioni nini, lakini kurudi kwangu naona shida na naona kama serikali haijatutambua kama hapa kuna binadamu.
Wakati ambao nilisikia Pokomo anapigana na Orma, niliogopa, ndio nikakimbia na huyo bwanangu, manake ni Mpokomo, ndio nikakuja naye hapa shuleni hapa wetu. Sasa ni tunaogopa kwa sababu tukirudi manyumbani mahali ambao tunakaa, manake bado ni kubaya kusema ukweli. Hatuwezi tukasema tuturudi ati kuna amani. Sasa bado tuna hofu, tukipatikana tutauawa. Na mimi vile ni Mbaluya na niko na Mpokomo, akitupata sisi zote tutauawa. Sasa tuko hapa kwa sababu ya hiyo shida ambao tumeiona.
Katika uvamizi huo, watu wakiwemo watoto na wanawake walibaki bila makao. Bado kuna taharuki katika eneo hilo ikiwa kuna uwezekano wa ushambulizi kulipiza kisasi.
Visanga hii imeletwa kwa sababu ya siasa na hatujui lengo zaidi ni hii ardhi. Serikali ilikusanya wazee na Pokomo wataka tuweke amani, wanataka kuweka amani, Pokomo wamekataa. Wanasema wao wanajichosha, ulinzi wao na kila kitu wako tayari. Sisi tunaomba serikali iondoke hapa katikati yetu, tuache sisi na Pokomo tumalizane, kwa sababu serikali sasa amuzi yake hatuelewi amuzi yao iko vipi.
Kijiji kuna shule ambapo elimu ni maisha ya kusimamisha family ama kuendeleza jamii mbele ama kuinua maisha ya jamii. Sasa naomba ile shule isivunjike na ile mjengo imeisha, wajengewe manyumba zingine, ile makao irudi, ndio maisha iendelee kama kawaida.
Nikiripotia VOA Mitaani, mimi ni Amos Wangwa.
Direct from Washington, the Voice of America.